Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu. Tena niko hapa tena, mimi nakuja tusome tena neno la Mungu pamoja. Na pasipo kukawia, neno la Mungu tunaenda kusoma mkitabu cha Yohana. Yohana 8 tusome hapa kwa 24.
Niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu, kwa maana msipoamini ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Ndugu yangu mpendwa, hii mstari wa Yohana 8:24 hapa kwenye Bwana Yesu alikuwa anaambia na wale alikuwa anaongea na wale Wayahudi. Wayahudi walikuwa hawapendi kutii neno la, walikuwa wanakatala, wanamkatala, walikuwa wanamkatala, walikuwa wanampinga. Akawaambia kwamba nini nawaambia, msipoamini mtakufa katika dhambi zenu. Ndugu yangu mpendwa, ili neno halikuwa kwa Wayahudi tu wenyewe, lakini na sisi liko kwetu. Kila mara nazoea kuongea kwamba hii Biblia haikukuja juu ya Wayahudi, haikukuja juu ya Waisraeli, haikukuja juu ya mtu fulani. Kila mwanadamu yoyote mwenye kuna pumzi, kila mwanadamu yoyote mwenye ko chini ya jua, hii Biblia inamhusu. Tusipotii ili neno lenye kuwa humu, tutakufa katika dhambi zetu. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, sikia Bwana Yesu Kristo alikuwa anaambia wale Wayahudi, aseme msipoamini mtakufa katika dhambi zenu. Mungu atuhurumie. Na sisi mpendwa, tusipoamini neno lenye iko ndani ya kitabu, tusipoamini kweli yote niko mwa hiki kitabu cha Biblia, na sisi tutakufa katika dhambi zetu. Tuamini neno la Mungu mpendwa. Inabidi tunaamini neno la Mungu lote bila kuacha hata nukta moja. Mungu atusaidie. Mungu atuhurumie. Haleluya. Tuangalie ule ule Yohana, turuke hapa kwa mstari wa 33. Tusikie 33 na tuambia nini. Tusome 33 na 32.
Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
Nasikia, ukidumu katika neno la Mungu utakuwa mwanafunzi wa Kristo. Kudumu katika neno la Mungu, kuishi maisha ya kumwogopa Mungu, kuishi maisha ya kumcha Mungu, kuishi maisha ya kusoma hili neno na kulifanyia kazi. Hapana tuisome kama vile tunasoma kama vitabu vingine. Hii tuisome na kuitii ndugu yangu. Wakati uko nasoma hiki kitabu, ujue ya kwamba hili neno waliniandikia mimi. Usiipeleke kwa Wayahudi, usiipeleke kwa Waisraeli. Ujue ya kwamba hili neno niko nasoma hapa mwa hiki kitabu ni langu, hili neno ni langu. Haleluya.
ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Nasikia mpendwa, aseme tukidumu katika neno la Mungu, neno la Mungu litatuweka huru na hii itatuweka huru. Ndugu yangu mpendwa, tunapaswa kuishi kwa kusoma neno la Mungu. Tunapaswa ishi kwa kudumu katika mapenzi ya Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Wao
Hii hapa ku 31 natuambia aseme mkiamini neno langu, mkiishi ndani ya neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Aseme mkidumu ndani ya hili neno litawaweka huru na mtakuwa huru kweli kweli. Lakini sisi Wakristo wa leo tuko tunashindwa kuamini hili neno, tuko tunaweka ubishi, tunashindwa kuamini neno la Mungu, tunatia njo ubishi, ubishi mingi sana, ubishi mingi sana. Hii Biblia ndugu yangu mpendwa, mtu asikudanganye aseme hii Biblia nyie mnapenda kufuata Biblia, mnapenda kusikiliza Biblia, Biblia iliandikwa na wazungu. Ndugu yangu, mtu asikudanganye. Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Mungu alikuwa anafunulia watumishi wake wanaandika. Anafunulia watumishi wake wanaandika. Wewe ukiendelea kupinga hili neno, ujue ya kwamba ndugu yangu hukumu ya Mungu inakuja juu yako. Endelea kuheshimu neno la Mungu. Kama uko Mkristo uliokoka na ukaamini Yesu Kristo, tembea ndani ya neno la Mungu. Heshimu neno la Mungu mpendwa. Tii neno la Mungu mpendwa. Hapana kukubali mtu akudanganye. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Tuende tusome tena, turuke kwa Yohane, tutafute Yohane wa kwanza. Yohana wa kwanza 2 sura ya mstari wa 3, sura ya 2 mstari wa 3 tusome mpaka 6. Haleluya.
Yohana wa kwanza sura ya pili. Watoto wangu wapendwa, nawaandikieni haya ili msitende dhambi.
Aseme watoto wangu wapendwa, nawaandikia hii kusudi msitende dhambi. Nasikia mtu wa Mungu, watoto wangu wapendwa, nawaandikia hii kwa sababu msitende dhambi. Mungu alikuwa hapendi mwanadamu yoyote akuwa anatenda dhambi. Na ndio kwa maana alituandikia, alituachia hiki kitabu kitusaidie tusikuwe tunatenda dhambi.
Hiki kitabu kituongoze, hiki kitabu kitusaidie, tusikuwa tunamtenda Mungu wetu zambi. Mungu hapendezwake na zambi, mpendwa. Tunaendelea.
Lakini kama mtu yeyote akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Aseme mtu yoyote akitenda zambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Yesu Kristo ndio mwombezi wetu, lakini hapana kutenda zambi ya makusudi mpendwa. Wale watu ambao walishatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, ule mtu mwenye ashaka tubu zambi zake, ule mtu mwenye ashaka ungama zambi zake, unaweza anguka mumanunguniko, unaweza anguka mkusirika, unaweza anguka mkusema mbaya, lakini unarudia haraka unatubu mpendwa. Bwana Yesu Kristo yuko pale kwa kutuombea rehema. Mungu atusaidie. Aseme tunaye mwombezi ambaye yuko anatuombea kwa Baba.
Yesu Kristo mwenye haki. Yeye ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu,
Yesu Kristo ndiye zabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu mpendwa. Hapana dhambi za makusudi, hapana dhambi za kukusudia, hapana we mwenye hauyatuwaka, hapana we mwenye hauyatengenezaka maisha yako. Aseme Yesu Kristo kuna kuombea, hapana. Yesu Kristo kuna aombea wale ambao walishaka kubali kuokoka, wale ambao walishaka kubali kutubu dhambi zao. Njoo benye Yesu. Wakati yenyewe unaanguka muzambi, wakati unaanguka muhasira, unaanguka mkasirani, unaanguka kusema mubaya, unaanguka mkusirika, Mungu unatubu tena, unarudia kwa magoti pale pale, Kristo anakamata, anaenda na kuombea rehema kwa Baba. Mungu atusaidie.
wala si kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali pia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote.
Kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote mzima, Yesu Kristo ni mwombezi wetu. Haleluya.
Basi katika hili twajua ya kuwa tumemjua kama tunazishika amri zake.
Unasikia? Kama unasema unamjua, kama unasema unamjua Kristo Yesu, manake unashika amri zake. Usiposhika amri za Kristo, ndugu yangu mpendwa, usijipige kifua.
Mtu yeyote asemaye kuwa ninamjua, lakini hazishiki amri zake ni mwongo,
Kama uko unasema aseme mimi namjua Kristo, mimi nishakaokoka na haushiki amri zake, uko muongo, uko unajidanganya wewe peke.
wala ndani ya mtu huyo hamna kweli. Lakini kama mtu yeyote analitii neno lake, upendo wa Mungu umekamilika ndani yake kweli kweli.
Unasikia? Kama uko na tii neno la Mungu, upendo wa Mungu unakamilika ndani yako kweli kweli. Kutii neno la Mungu ndio ya muhimu kwa Mkristo mpendwa.
Katika hili twajua kuwa tumo ndani yake. Yeyote anayesema anakaa ndani yake hana budi kuenenda kama Yesu alivyoenenda.
Kila mtu ambaye anayekaa ndani ya Kristo unapaswa enenda kama vile Kristo alivyonenenda. Hapana unaishi maisha ya dhambi kisha uko unasema kwa Mkristo. Unaishi maisha ya kutenda dhambi alafu kuna zipika kifua asema unaokoka.
Wapenzi,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaruka hapa kwa mstari wa 15. Tusome 15 mpaka 19.
msiupende ulimwengu wala mambo yaliyoko ulimwenguni. Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake.
Usiupende ulimwengu ndugu yangu mpendwa, wala mambo yaliyomo katika ulimwengu. Mtu akipenda ulimwengu, upendo wa Mungu hauko ndani yake. Wewe unapenda ulimwengu namna gani? Uko unapenda vitu vya dunia unavikimbia kimbia yako, alafu uko unajiita uko Mkristo. Unapenda dunia sana, unapenda anasa sana kuliko kupenda Mungu, alafu uko unajidanganya sema unaokoka uko Mkristo. Biblia inakwambia upendo wa Mungu hauko ndani yako.
Kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu.
Aseme mtu mwenye anapenda ulimwengu, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima. Ndugu yangu mpendwa, si tunavijua hivi vyote. Tamaa ya macho ni hivi vya tunaonaka na macho. Mtu alinunua gari unaitamani, mwenzako alivaa vizuri unatamani, unatamani mume wa mtu, unatamani mke wa mtu. Ndugu yangu mpendwa, tamaa ya mwili unaijua. Kiburi cha uzima ni wakati uko na uzima hautaki kutafuta Mungu. Uko naishi mzuri, uko na hauna magonjwa, uko na sante mzuri, hautaki kutafuta Mungu. Ile ndio kiburi ya uzima.
Nao ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele.
Aseme ulimwengu napita na tamaa zake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu hatadumu milele. Ule mwenye na neno la Mungu, ule mwenye anaheshimu sheria za Mungu.
Watoto wadogo, huu ni wakati wa mwisho, kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo anakuja. Hivyo basi wapinga Kristo wengi wamekwisha kuja.
Wapinga Kristo wameisha kuja wengi, wako napinga neno la Mungu.
Kutokana na hili twajua kwamba huu ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu hasa.
Walitoka kwetu lakini hauko wa kwetu hasa mpendwa. Walitoka kwetu lakini